Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu popote ambapo tunafuatilia Isaya Kapagi TV. Ni baraka tena leo Mungu ametupa siku nzuri ili tuweze kusikiliza maneno yake ya uzima wa milele. Basi kabla ya mambo yote tumwombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, asante, tunakushukuru. Asante kwa neema yako ya pekee ambayo umemtoa Yesu kwa ajili ya dhambi zetu, ili atufundishe, ili atuandae kwa ajili ya unyakuo na kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Baba, karibu basi kwa Roho wako Mtakatifu uweze kutufundisha maneno haya ya uzima, ili asiwepo hata mmoja ambaye atapotea, bali wote tupate huo uzima wa milele na milele. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wangu, karibu sana sana katika ibada nzuri sana ya leo. Leo nina ibada ya tofauti. Naomba kila mtu aliyeokoka ukae vizuri, ukae tayari kusikiliza somo hili. Linawahusu hasa watu waliookoka, watu ambao wanaenda mbinguni, watu ambao wanataraja kumuona Mungu wao Yesu Kristo. Somo ambalo Roho Mtakatifu amenipa leo ni hili hapa. Kichwa cha somo: uamsho mkubwa sana unakuja kwa watu waliookoka. Uamsho mkubwa sana unakuja kwa watu waliookoka. Ndugu zangu wapendwa, wengi mwaka huu na mwaka jana tumesikia sana habari za unyakuo na kwamba Yesu Kristo anakuja kulinyakua kanisa, na watu wengi sana tumekuwa katika heka heka hizo za kujiweka tayari, za kuomba na kujitakasa sana, na hilo limemtia moyo sana Mungu, Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe, kwa sababu tumeonyesha nia ya kutaka kweli kumwona Mungu. Na leo Mungu ametuletea kitu kizito sana. Nataka kila mmoja afahamu kwamba haya ni maandalizi mazito sana tumeyafanya, makubwa sana kuyafanya. Lakini napenda kumshirikisha kila mtu aliyeokoka kwamba bado tunahitajika kufanya zaidi kuliko hapa tulipofanya, ili ajapo Yesu. Yesu ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu sana, ni nuru, ni moto unaowaka. Sasa Mungu anataka kutuandaa sasa zaidi, pamoja na maandalizi tuliyofanya, bado tunahitaji kufanya zaidi kuliko hapa. Ndio maana ametupa kichwa cha somo hicho. Kwa hiyo leo Mungu kwa Roho wake Mtakatifu anatufundisha kupitia kitabu cha Yoeli. Tufungue Biblia zetu, kitabu kile cha Yoeli. Tutasoma mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 15. Tutachambua hapo neno la Mungu na kuna mambo makubwa tunakwenda kuyaona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Yoeli mlango ule wa pili mstari wa kwanza na wa pili, nitaanza hapo alafu mistari mingine nitakuwa nasoma na kuitafasiri hivyo. Biblia inasema, piga tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, hili ni agizo kuu la Mungu Mwenyezi. Anatoa agizo kwa kupitia mtumishi wake, nabii wake Yoeli, kwamba siku za mwisho, siku za mwisho, watumishi wake, watu waliookoka, watatakiwa kupiga kelele sana, kupiga kelele sana za kuhubiri Injili, kuwaambia watu tofauti na pale mwanzo tulipoanza. Watapaswa, watu waliookoka watapaswa kupiga kelele sana na kuwaambia watu habari za unyakuo, kuwaambia habari Yesu anarudi, kuwaambia watu kwamba wakati umefika wa kurudi nyumbani. Hili ni agizo kwa watakatifu wote. Hili ni agizo kupiga kelele kwetu sisi sote tuliookoka, kuwaendea mataifa, kuwaambia mwisho umefika, sasa Yesu anarudi. Labda nifafanue kabla ya kwenda mbali zaidi.
Kuna nguvu kubwa ambayo Mungu anakwenda kuiachilia muda mfupi sana ujao. Kama tulivyojifunza unyakuo tunausubiri, lakini kabla ya unyakuo kuna nguvu kubwa Mungu anakwenda kuiachia, anakwenda kuiachia. Angalia, anasema kwa sababu anasema mstari wa pili, siku ya giza na weusi, anasema siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Anazungumza nini hapa? Anazungumza nini hapa? Ili uelewe giza ni kitu gani analozungumza hapa, labda tuangalie katika Mika, tuangalie katika Mika mlango ule wa 3 mstari wa 5 mpaka 8. Tuangalie anaposema giza. Angalia katika Mika mlango wa 3 mstari wa 5 na kuendelea mbele. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanawakosesha watu wangu hao, wanasema kwamba wepi hao? Wako manabii ambao wanawakosesha watu wa Mungu, wanawakosesha watu wa Mungu wasimjue Mungu, wanawakosesha watu wa Mungu. Wako watu wa Mungu ambao wanakoseshwa na mitume na manabii. Yesu anasema, nirudie mstari wa 5. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao, na anasema na kulia amani, na mtu awaye yote asiyetii kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, ndio lilo giza tuliloliona katika Yoeli, msipate kuona maono tena. Itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri. Anasema naro jua, anasema litawachwewa manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Ndiyo maana yake anaposema giza litaifunika dunia, yaani maana yake tunasikia mitume na manabii leo wanatoa unabii, tunasikia habari za watumishi wengi wanaita watumishi wa Mungu leo, lakini hawahubiri katika usafi, hawahubiri katika kicho, hawamhubiri Yesu katika ule uaminifu na ukweli. Wengi wanamhubiri Yesu kwa ajili ya kupata faida, wengi wanamhubiri Yesu kwa ajili ya kutafuta faida. Anasema itakuwa usiku kwao, anasema litakuwa giza kwao, hawataona tena, hawatatabiri tena, litakuwa ni giza kwao. Tumeona ule mstari tulipokuwa tunasoma mstari wa pili, anasema kwamba, nirudie, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako tena baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Anaposema mlima wa Mungu utainuliwa, ukisoma katika Mika 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, mlima wa Mungu ni mahali pa juu palipotukuka. Mlima wa Mungu ni mahali palipoinuka, yani uwepo wa Mungu unakwenda kutembea katika dunia. Nguvu za Mungu zinakwenda kutembea katika dunia. Labda utanielewa nikikupa mfano huu rahisi sana. Hebu nisikilize tena ndugu yangu mpendwa uliookoka. Wakati wa kwenda kufarijiwa sasa watu tuliookoka umefika. Maana Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Hata linyakua kanisa hivi lilivyo, kanisa limepoa, ni vuguvugu. Hebu nikukumbushe kidogo, wana wa Israeli ambao ndio kielelezo chetu sisi kanisa. Wana wa Israeli walikuwa katika utumwa wa dhambi kama sisi tulivyo. Walikuwa katika vifungo vya muda mrefu vya miaka 430. Hebu jikumbushe, wakati Mungu anawatoa sasa wana wa Israeli ili waende katika nchi ya Kanaani, Mungu alifanya nini kwao? Si kazi yangu wala si kazi yako. Haya ni maandalizi ya Mungu mwenyewe. Mungu alimtuma Musa kwa mkono wa Musa. Mungu alienda kwa Farao, alienda kwa Farao akamwambia Farao, wape watu wangu ruhusa. Na watu wote tunajua Farao amesimama badala ya shetani, alisimama badala ya shetani. Kwa hiyo kuna shetani mpaka sasa ambaye anazuia watu wasiokoke, watu wasiingie mbinguni, hata waliookoka wasiende mbinguni. Hiyo ndiyo kazi yake. Alifanya hivyo kwa Farao.
Farao alifanya hivyo kwa Musa. Musa ametumwa na Mungu, anamwambia Farao, Mungu amenituma uwape watu waende Kanaani, ambayo ni mbinguni kwa sasa. Watu waende Kanaani, mfano ule ule. Farao alikataa, kama ilivyo leo. Shetani anakataa, anasema watu hakuna kwenda mbinguni, nitaleta upotoshaji wa kila namna. Farao akasemaje? Mungu ni nani hata niwape ruhusa mwende mkamtumikie? Ndivyo ilivyo hata sasa. Shetani anasema Mungu ni nani hata watu wanyakuliwe, ili Israeli waweze kunyakuliwa, waweze kutoka, kufunguliwa katika vifungo vya utumwa mgumu, ili wafunguliwe katika minyororo migumu ya miaka 430, utumwa mgumu. Mungu aliachilia mapigo kwa taifa lote la Misri. Mungu alianza kupiga kwa mvua, Mungu alianza kupiga kwa majipu, Mungu alianza kuwapiga wale wote wa Israeli. Kwa nini anawapiga? Alileta giza kubwa siku tatu. Giza siku tatu la nini? Ndio tuliojifunza. Anasema giza litaifunika nchi. Maana yake ni kwamba Mungu kwa kutumia mkono wa Musa, kwa kumtumia mkono wa Musa aliachilia giza siku tatu kwa Wamisri. Hata wachawi hawakuona uchawi wowote. Hata dhambi haikufanyika siku tatu. Kulikuwa ni giza tu katika nchi ya Misri. Hakuna dhambi iliyofanyika, hakuna uchawi uliofanyika. Kwa nini Musa anafanya hayo? Kwa nini Musa anampiga Farao na watu wake? Ni ili Waisraeli waende katika nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimejificha hapa. Wakati kanisa linakwenda kunyakuliwa, ni mfano ule ule Waisraeli wanapotoka katika nchi ya Misri. Mungu alishughulika na Farao, alishughulika na shetani wa wakati ule, kuwapiga na miungu yao, kuwasambaratisha na miungu yao. Akatengeneza nyoka Musa. Kwa nini alitengeneza nyoka? Kwa sababu uchawi wa Misri walikuwa wakitegemea uchawi wa nyoka, wanategemea uchawi wa shetani mwenyewe. Walifanya agano wa Misri na miungu ya kishetani mwenyewe. Hivyo Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo ibwage chini. Alipoibwaga chini, ikageuka kuwa nyoka. Ilipogeuka kuwa nyoka, wa Misri nao wakasema hizi tumeizoea. Wakatupa fimbo zao na zenyewe zikawa nyoka. Lakini nyoka wa Musa akazimeza nyoka zote za Wamisri. Vita si vyetu watu tuliookoka. Vita havikuwa vya Waisraeli, vita vilikuwa ni vya Mungu. Nataka niwatie moyo watu wote waliookoka. Uamsho mkubwa unakuja, uamsho mzito unakuja, uamsho, nuru ya Kristo, nuru ya Mungu mwenyewe inakwenda kuachiliwa. Mungu anakwenda kuachilia nguvu kubwa. Giza hilo ambalo ni dhambi litatupwa nje, litawekwa pembeni. Litakapowekwa pembeni, ndipo sasa wokovu utapamba moto kila kona, kila mahali. Warokole, jipeni moyo. Warokole, tujipe moyo. Mapambazuko yanakuja. Amesema pale, anasema mapambazuko yake. Kuna mapambazuko hapo, yanazungumza mapambazuko. Anasema ya kwamba, anasema tena, wenye nguvu mfano wao haukuwako kamwe, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Kama anasema mapambazuko, unaona hapo, yakitandazwa juu ya milima. Milima ni uchawi na nguvu za giza. Milima ni roho za kifirimasoni, nguvu za kipepo. Zimekuwa kama milima, zimesimama, watu wanaziabudu kama Mungu anavyoabudiwa. Mungu anasema sasa yeye anakwenda kuangusha vitu hivyo vyote, anakwenda kuangusha uovu wowote. Milima inakwenda kuanguka, milima ya uovu, milima ya uasi, milima ya kiburi, milima ya ujeuri. Sikiliza mpendwa wangu, Israeli walipokuwa wametoka katika nchi ya Misri, unaona wanaenda wapi? Wanaenda Kanaani, kama ilivyo kwetu sisi. Tumeokolewa, tuko katika dunia hii, lengo letu twende Kanaani ya mbinguni tukamwone Mungu. Angalia Mungu mambo aliyoyafanya. Mungu alifanyaje kwa Waisraeli? Twende mbele zaidi. Bahari ya Shamu ilitenganishwa. Bahari ya Shamu ilitenganishwa, na wote tunajua bahari katika Ufunuo Yohana anaposema yale maji mengi mfano wa bahari, maanake anazungumza watu. Watu, bahari ni watu. Kwa hiyo kwa mfano mwingine, Waisraeli walipotoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, Bahari ilitii Mungu. Kiswahili kizuri, watu walitii Mungu, walimtii Mungu aliye ndani ya Waisraeli, aliye ndani ya Musa. Kwa nini? Kwa miujiza aliyoifanya kule Misri, jinsi alivyowaua mzaliwa wa kwanza wa Farao mpaka wa mnyama. Watu wakawa wanatetemeka, wanadamu wakawa wanatetemeka kila mahali ambapo walikuwa wanasogea, wakisikia miujiza ambayo Mungu ameitenda kwa mkono wa Musa aliyomtenda Farao, watu walikuwa wanatetemeka. Kwa hiyo Musa na wana wa Israeli walikuwa wanapita mahali pengine wanaogopa kabisa, nchi inatetemeka kabisa, hawa watu wanapita kwetu tatumaliza, maana wana Mungu aliye hai. Hili ndiyo kanisa ambalo sasa hivi limepoa. Hakuna nguvu ile ya Mungu aliyekuwa na Musa, na Biblia inasema Mungu ni yule yule, hajabadilika. Kama ni Mungu yule yule hajabadilika, manake upako ule ule uliowatoa Waisraeli katika nchi ya Misri ndio upako ule ule utakaotutoa sisi kutuingiza mbinguni. Sasa hivi hakuna hofu ya Mungu, lazima hofu ya Mungu itoke, iwepo ndani ya wanadamu, iwepo ndani ya watu warokole wenyewe. Hofu ya Mungu ni kidogo sana, watu wanajichanganya tu. Nataka niseme hivi, ndugu zangu warokole, ni wakati wa kutiana moyo na napenda kuwatia moyo. Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, tunaona walikutana na maji katika mwamba. Mwamba ulitoa maji, mwamba ulitoa maji. Mungu anakwenda kutubariki, haijawahi kutokea kwa muda mfupi sana, haijawahi kutokea. Mungu anakwenda kufanya baraka ambazo hazijawahi kutokea. Kwa nini? Alifanya miujiza ya maji itoke kwenye mwamba. Alifanya miujiza mikubwa. Watu walikuwa wanaokota chakula chini ya mchanga, wanaokota chakula. Kwa nini? Anajionyesha kwamba mimi ni Mungu, nimewatoa Waisraeli katika utumwa na wapeleka mbinguni. Ndivyo ilivyo kwetu. Mungu anakwenda kujidhihirisha warokole, anakwenda kujidhihirisha kanisa, anakwenda kutikisa, anakwenda kutikisa hiyo mbingu, anakwenda kutikisa hiyo nchi. Ndugu yangu mpendwa, kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyafanya. Hebu tuangalie katika Biblia zetu, katika Biblia zetu, katika neno la Mungu anasema kwamba katika Hagai, tuangalie katika Hagai, tufungue Biblia zetu katika Hagai mlango ule wa, angalia Hagai mlango wa 2 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 9. Kama neno lile anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Anasema kama neno lile anasema lingefanyaje? Hebu niangalie tu kwamba utasoma mwenyewe mstari ule wa 5, wa 6, wa 7 mpaka wa 9. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Yule Mungu aliyewatoa Waisraeli baada ya Waisraeli kuona, baada ya Wamisri kuona giza kubwa siku tatu, baada ya kuona watu wazaliwa wa kwanza wamekufa wote, hakuna aliyebaki mzaliwa wa kwanza, wachawi wote walichanganyikiwa. Hao ndio wachawi waliokuwa wanatoa dhahabu na kuwapa Waisraeli waende zao Kanaani. Hao wachawi, hao wenye nguvu za giza, ndio walikuwa wanatoa unga wanawapa Waisraeli, nendeni safari yenu ya kwenda Kanaani. Jaribu kufikiri jambo hili. Ni Mungu yule yule hajabadilika, ndiye aliyewashikisha adabu wenye dhambi, na ndiye anakwenda kuwashikisha adabu sasa wenye dhambi wote. Watajua yuko Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yule yule Mungu hajabadilika, anakwenda kufanya mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Hebu tumshangilie Mungu katika jina la Yesu. Hebu tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nisikilize tena. Waisraeli, Wayahudi wamekaa Misri miaka 430. Hiyo miaka 430 walikuwa wanapita katika moto, wanakufa, wanajaribiwa, wanaumizwa. Na Mungu alipokuwa na watoa sasa, angalia baraka alizowapa. Mfano ni ule ule, ukitoka kwenye utumwa ni ule ule wa dhambi na kadhalika. Sisi nasi kama Waisraeli walivyoumizwa, kama Waisraeli waliopita katika moto, na sisi kanisa la sasa Kanisa limepita kwenye maumivu makubwa sana. Utaona ule uamsho wa kanisa la kwanza, akina Petro, akina Yakobo, akina Yohana, na uamsho tulio nao sasa hivi ni kidogo sana. Ile nguvu ya wakati ule na nguvu tulio nayo kanisa sasa hivi ni nguvu kidogo sana. Hakuna upako waliokuwa nao kanisa la kwanza. Kanisa tulio nalo sasa hivi lina nguvu kidogo, lina upako kidogo. Ndio upako upo, lakini ni kidogo sana, ni upako kidogo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Waisraeli. Walikuwa wana Mungu, na ndio maana walikuwa wanamuomba Mungu. Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa aende akawaokoe. Na sisi watu tuliokoka, warokole, tumepita kwenye vipindi vigumu sana. Wachungaji tumepita kwenye vipindi vigumu sana. Kanisa limepita kwenye vipindi vigumu mno, haijawahi kutokea. Maisha ya hatari, maisha ya kukosa fedha, maisha ya kukosa chakula, maisha magumu. Tumepita kukataliwa, tumepita kuchekwa. Watu wanaona kama warokole hawana akili, ni maskini sana. Ndivyo ilikuwa kwa Waisraeli. Hawa Waisraeli wenye agano na Musa, wenye agano na Ibrahim na Isaka na Yakobo, inakuwaje wana maisha magumu namna hii? Inakuwaje wamekuwa watumwa? Na sisi hivyo hivyo tumeitwa kwa Mungu yule yule, lakini tumepita, warokole tunapita katika kukataliwa. Nchi haitutaki, watu hawatutaki, wanasema majitu yanayolia lia haya, maskini hawana hela. Tumepita muda kwa mateso na maumivu. Waisraeli wanaitwa ni jeshi la Mungu. Mungu anamwambia Musa, waambie jeshi langu wasonge mbele, wasirudi nyuma. Na sisi sasa ni jeshi la Mungu. Kwa vipi? Kwa namna tulivyokubali kupita katika moto, kwa namna tulivyokubali kupita katika shida, na tumekubali shida zote, maumivu yote, kuchukiwa, kukataliwa. Unajenga jengo la ibada linavunjwa, unanunua kiwanja unanyang'anywa. Warokole tumepita katika maudhi. Umeokoka, ukisema tu nimeokoka ni hali mbaya sana. Unakuta biashara zinaharibika, unakuta unaachwa na mume wako, unakuta unaachwa na mke wako. Kwa nini? Kwa sababu umeitwa tu wewe umeokoka. Sasa vile vile Waisraeli waliachwa, walionekana wameachwa na Mungu, lakini Mungu hakuwaacha, aliwakumbuka. Na sisi inaonekana Mungu ametuacha, lakini Mungu anatukumbuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ni moto lao. Mungu, ufalme wa Mungu, ningesema neno moja ambalo wengine hamtanielewa, lakini baadaye utanielewa. Ufalme wa Mungu ni ufalme usiobadilika. Ni kama ufalme wa kidikteta. Ufalme wa kidikteta maana yake haubadiliki, sheria yake iko vile vile. Huwezi kusema nitamuasi mfalme kidogo akakuacha, anakuua. Ndio udikteta huo. Mfalme akisema hili liwe hivi, linakuwa hivi. Ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu haubadiliki, uko vile vile umesimama. Aliyekuwa na Musa yuko na sisi, aliyekuwa wakati wa Misri yuko pamoja na sisi, ni yule yule, hajabadilika. Aliyoyafanya kwa Farao, aliyoyafanya akiwa pamoja na Musa, ndiyo anayoyafanya hata sasa kwa watu wake wanaokwenda mbinguni. Yesu anaitwa ni amiri jeshi mkuu. Mungu wetu ni amiri jeshi mkuu. Anaamuru, fanyeni hivi, ishi maisha ya utakatifu, tuwe watakatifu. Ishi maisha hivi, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Sasa kanisa tulilonalo haliko hivyo, lakini Mungu mwenyewe ametupitisha katika moto, ametupitisha katika shida, ametuandaa pamoja na shida tulizozipata, tumekuwa waaminifu kwa Mungu. Pamoja na maudhi tuliyoyapata, tumekuwa waaminifu kwa Mungu. Sasa twende sasa tuangalie tena neno la Mungu tulipokuwa tunasoma katika Yoeli pale, anasema hivi, Yoeli mlango ule wa pili anasema hivi, Yoeli 2 mstari wa 3 anasema, moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto inateketeza hiyo nchi, inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Huo moto, hiyo nguvu, hakuna aliyeokoka asipatikane nayo. Anasema moto unakula mbele yao. Hao ni watu waliookoka, Hapa ni mahali pa kujitia moyo kanisa. Hawa ni watu waliookoka. Nguvu ya Mungu inakwenda kuachiliwa kama ilivyoachiliwa kwa Farao. Upako wa Mungu unakwenda kuachiliwa. Moto ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakwenda kuachiliwa ili kanisa linyakuliwe likiwa safi, likiwa takatifu, ili kanisa liwe kama Adamu na Eva walipokuwa katika bustani kabla ya kufanya dhambi. Ndugu zangu, mbingu ni safi, mbingu ni takatifu. Hatuwezi kwenda hivi tulivyo na mikwaruzo mingi. Hatuwezi kwenda hivi tulivyo na madhaifu mengi tulio nayo, mapungufu mengi tulio nayo. Kwa hiyo mpendwa wangu, kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye mimi na wewe ambao tunapita kwa sababu ya wokovu, tunapita katika adha, katika shida mbalimbali. Wewe uliokoka, wewe mtumishi wa Mungu, huna jengo mpaka sasa miaka 10, 15, 20, huna fedha, huna pesa za kutosha, unatamani ungepata pesa za kukufanyia kazi ya Mungu, lakini hakuna. Tunakwenda kufarijiwa sasa. Uamsho unakuja ili kanisa linyakuliwe, ili kanisa liende Kanani. Mungu alileta uamsho. Uamsho unaanza kwa wenye dhambi. Wenye dhambi hawataona vile dhambi zao, litakuwa ni giza kwao. Hawataona tena dhambi, wataiona nuru kwa jina la Yesu Kristo. Wataiona baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi watachanganyikiwa, mapepo yatachanganyikiwa, nguvu za giza zilichanganyikiwa Misri. Wachawi walichanganyikiwa Misri. Ndivyo ilivyo. Yesu naye hawezi kuja kulinyakua kanisa lenye mfano ule ule wa Waisraeli. Hawezi kulichukua nchi Misri pasipo mkono wa Mungu wa nguvu, kwa miujiza, kwa ishara na maajabu. Musa alifanya miujiza kwa mkono wa Mungu, Roho Mtakatifu akiwa juu yake, japo wakati ule alikuwa hafahamu kwamba ni Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa anatembea na Musa, ndiye alikuwa anafanya miujiza. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie hivi na hivi. Farao, Musa alikuwa anafanya miujiza inafanyika. Nenda tena, yu aenda mtoni, mwambie wape watu wangu ruhusa. Kama atasikia, kama hatasikia, basi chukua mavumbi ya nchi yarushe juu, yatokee matatizo katika nchi ya Misri. Ndivyo ilivyokuwa inakuwa. Mungu aliyefanya miujiza ile ndiye Mungu yule yule anayetaka kulinyakua kanisa kulipeleka mbinguni. Kuna miujiza mikubwa inakuja kufanywa katika dunia ya sasa. Kwa nini? Mungu ana wivu. Hawezi kukubali watu waende motoni namna hii. Hawezi kukubali watu wetu waende jehanamu ya moto namna hii. Ana wivu. Hakutaka watu wafie wote nchi ya Misri. Akafanya ishara kubwa na ajabu za kutisha ili watu waende Kanani, na ndivyo ilivyo. Na kwetu kuna miujiza mikubwa inakuja kufanyika ili watu tupate kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, kaa tayari. Naongea na warokole, kaa tayari. Mrokole ambaye umepita kwenye moto na unapita kwenye moto, kaa tayari. Iko nguvu ya Mungu haijawahi kutokea. Uko upako wa Mungu haujawahi kutokea. Yesu anakwenda kutufariji. Aliwafariji Waisraeli, aliwafariji Wayahudi, yule yule hajabadilika. Anakwenda kutufariji na sisi, anakwenda kututia moyo na sisi, anakwenda kuitia moyo dunia kwamba niko, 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 niko. Angalia mstari wa 4, anasema kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinachokwenda kutokea sasa, kila mtu ambaye yuko tayari kunyakuliwa, kila mtu ambaye ameokoka katika roho na kweli. Hapa naongea habari za watu waliookoka kweli, maana siku hizi kuna warokole feki wanaoigiza. Naongea habari za warokole wa kweli waliosimama katika kweli, wanavumilia mabaya, wamekaa kwenye vikanisa vya ajabu ajabu vya mabati, wanavumilia mabaya pamoja na njaa na shida. Biblia inasema hawa watu ni kama farasi, wanakwenda kuwa kama farasi wa moto ambao wanakwenda kwa safu pamoja, wanakwenda mbele kama magari ya vita. Mstari wa 5, ndio hatutapoteza safu zetu, hatutapoteza safu zetu. Wayahudi hawakupoteza safu zao walipotoka katika nchi ya Misri. Walitoka na dhahabu, walitoka na unga mzuri, walitoka na vitambaa vizuri vya kuvaa nguo, walitoka na fedha nyingi. Napenda kila Mtanzania asikie, napenda kila mtu anayempenda Mungu asikie. Uamsho unakuja ambao haujawahi kutokea.
Tumeomba miaka mingi tukitaka uamsho, Mungu alete uamsho. Mungu anakwenda kuleta uamsho. Amesema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa mwisho. Utukufu wa kwanza. Utukufu upi? Tuangalie utukufu wa kina Petro, akina Yakobo, akina Yohana. Wanasema watu wote wakawa shirika, wakaleta vitu wakavikusanya vikawa pamoja. Walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na nia moja wakati kanisa la kwanza. Na uamsho mkubwa ulikuwa mkubwa kipindi kile, watu walikuwa wanaokoka. Sasa anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linatakiwa linyakuliwe, linatakiwa kanisa liende mbinguni. Naomba nisikilize mhubiri unayehubiri kokote mahali popote. Hakuna mhubiri yoyote duniani, hakuna mhubiri yoyote anayemhubiri Mungu katika ukweli ambaye hajapita kwenye moto. Sio Elia ambaye hajapita kwenye moto, sio Ezekieli ambaye hajapita kwenye moto. Watumishi wote tumepita kwenye moto kama Waisraeli, wote tumepita katika maudhi, lakini pale tulikuwa tunapitishwa kwenye jeshi. Tulikuwa kwenye jeshi tunafundishwa namna gani tutakavyokwenda, namna gani tutakavyofanya siku za mwisho. Na watia moyo wahubiri, mnahubiri kweli, usiyashangae mapito uliyokwisha kuyapita yanakwenda kufika mwisho. Biblia inasema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Mwisho wa magumu umefika sasa. Mwisho wa magumu umefika sasa. Anasema watu hawa wanaenda kama farasi wa vita waliojiweka tayari kwa vita. Manake nini? Kuna upako. Dunia sikia, kuna upako unakuja kwa wale waliovumilia magonjwa. Kuna upako unakuja umeachiliwa. Naongea maneno haya sio kichaa, mimi nina akili zote. Rabo sesa takandoka, rabo tepesika, muda mrefu sana, miaka mingi sana, miaka 2008, mwaka 2010, mwaka 2012, Roho Mtakatifu nikiwa nimelala usiku amekuwa akinisemesha sana na kunionyesha makundi ya watu wengi wako mbele yangu, watu wanaokoka. Nimekuwa nikiona mara nyingi watu vipofu, viziwi, vilema, watu wakifunguliwa. Nikiamka nashangaa haya mambo yako wapi? Kwa sababu ya mapito na mauzi. Na mimi nilikata tamaa nikasema Mungu hawezi kuja kuleta uamsho. Nilikata tamaa nikasema Mungu hawezi kuleta uamsho. Jana tu nimeamshwa kwamba Mungu si mtu hata useme uongo. Nimewahi kuona watu waliokufa wanafufuka. Ndio. Kaa tayari mtumishi wa Mungu yeyote ambaye umevumilia mabaya katika wokovu. Kaa tayari mtumishi wa Mungu yeyote ambaye pamoja na tamaa na msukosuko wote ulioko duniani leo, watu wanamwacha Yesu na kutafuta miungu mingine, miungu ya fedha. Wewe umevumilia na kulishikilia jina la Yesu. Uamsho unakuja, Yesu anakuja. Hawezi kulinyakua kanisa vuguvugu kama hili. Hawezi kulinyakua kanisa ambalo halina nguvu kama hili. Lazima achilie upako, achilie miujiza, achilie ishara na maajabu. Watumishi wa Mungu, kaa tayari. Musa hakufanya miujiza peke yake. Musa alifanya miujiza pamoja na Mungu. Mungu ili alete uamsho mkubwa ili watu wake waokoke, alifanya miujiza mikubwa, alifanya miujiza mikubwa. Anasema watu hawa wa siku za mwisho, mtumishi wa Mungu anasema Yoeli, watu hawa wa siku za mwisho, wale waliokwisha kupitishwa katika moto, wale waliojaribiwa, wanakwenda kama jeshi moja, kama magari yakipanda milima na mabonde. Ndio nataka nimwambie kila mtu, kaa tayari, mtu uliokoka, faraja inakuja, kaa tayari. Yesu amekuona kama alivyoona Waisraeli kule Misri, akamwambia Musa, nenda. Sasa ni Roho mwenyewe kama moto. Roho mwenyewe atakuwa ndani ya wachungaji, atakuwa ndani ya watu waliokoka. Roho mwenyewe kwa upako usio kwa kawaida. Watumishi wa Mungu, tutakwenda katika safu zetu. Sikiliza, safu manake nini? Kila huduma itakwenda katika wizara yake. Manake nini naongea maneno haya? Tuna huduma tano tu zinazofanya kazi duniani. Na Yesu alipokwenda mbinguni aliteka mateka, akaziacha huduma tano, ambao ni huduma tano: mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu na mchungaji. Hizo ndio huduma alizoziacha Yesu. Anaposema wanaenda kwa safu, Anasema wanaenda kwa safu, wala hakuna mtu anayepotosha njia zao. Ule mstari wa 5 na wa 6, hakuna anayepotosha njia zake. Maana yake nini? Wakati tulio nao, shetani Amepotosha njia za wahubiri, amepotosha njia za mitume wa kweli. Sasa hivi hawaonekani mitume wa kweli, ni kama hawapo. Wapo mitume wa kweli, ila wako kwenye moto, ila wako kwenye majaribu, ila wanaumizwa kwanza, lakini mwisho umefika wa kwenda kwenye safu. Yani manake nini? Manake hawa wanajeshi wanakwenda, yani waliookoka wanakwenda katika safu zao. Manake nini? Oh, Biblia ni tamu sana. Manake ni kwamba ndugu zangu wapendwa, mtume atasimama kama mtume. Kazi ya mtume ni kuhubiri uaminifu, usafi, utakatifu na kuweka misingi yote ya uaminifu, kweli na haki, kwa sababu mtume ametumwa na Yesu mwenyewe. Ametumwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tuendapo hapa muda mfupi sana ujao, nasema hivi wapendwa, mtume atasimama kama mtume. Nimekusomea lile andiko, nimekusomea lile andiko kwamba hawa mitume na manabii unaowasikia leo, hawa mitume na manabii hutawaona, hawatatabiri tena, hutawasikia. Mungu ni mwenye wivu, hawezi kuachia roho za watu zipotee namna hii. Nisikilize ninachokwambia, hawa mitume wa leo unaowasikia hawatakuwepo. Wengi watadhoofishwa na mkono wa Mungu, wengi watapigwa. Mungu alipiga mzaliwa wa kwanza wa Misri. Hii huo ni mfano. Walikufa viongozi wengi wa Misri, watakufa viongozi wa kidini wasiomwabudu Mungu katika roho na kweli, wanaopiga dili jina la Yesu, wanambusu Yesu wanambusu Yesu kwa ajili ya kupata fedha. Hao wote Biblia inasema hawatatabiri tena wala hawataona maono tena. Biblia inaniambia kwamba atawatumbua, watatumbuliwa wote, lakini mitume wa kweli watakwenda kwenye safu. Mtume wa kweli atasimama kwenye kazi yake, akiliongoza kanisa, akiwafundisha watu pasipo tamaa, pasipo kutaka kwamba mimi washirika wote nataka wawe wangu. Atasimama mtume katika kuisimamia haki ya Mungu bila kutafuta faida. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu atajazwa na baraka. Utukufu wa mwisho unakwenda kuwa mkubwa. Anasema fedha na dhahabu zote ni mali yangu. Anasema Mungu mwenyewe, nitaitikisa hiyo nchi na mbingu zitatikiswa, fedha zote za mataifa zitakuja kwenu. Kwa nini? Karabashasata. Kwa sababu wataenda kuona miujiza mataifa hawajawahi kuiona. Wanaenda kuona baraka za Mungu hawajawahi kuziona. Wanakwenda kuona watu waliookoka kama Musa alivyokuwa anaonekana na Haruni. Kaa tayari mpendwa, jitie moyo wewe unayepita kwenye moto. Kaa tayari mpendwa, wewe ambaye unaumizwa na majaribu. Yesu anakwenda kufanya kazi na wewe. Nabii naye atasimama. Kazi ya nabii ni kazi gani? Kazi ya nabii ni kutuletea ufunuo mpya kutoka mbinguni, ufunuo wa usafi na uaminifu, ufunuo wa utakatifu na haki. Hawa ndio manabii ambao Mungu anawataka. Wapo wachache saizi, wako kwenye moto, wanapita kwenye majaribu, wanapita kwenye shida. Ni mfano wa Yoshua, yupo ndiye anayewaingiza watu Kanaani, lakini alipokuwa Misri alikuwa haonekani, hajulikani, lakini kumbe yupo mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yoshua. Walipotoka Misri ndipo alipoonekana. Na sisi tunatoka sasa katika vifungo vya kuonewa na Ibilisi. Tunatoka tunakwenda katika safu za kumtumikia Mungu, kupiga kelele ili watu wamjue Bwana, na watu wengi wanakwenda kuokoka. Mwinjilisti atasimama kwenye zamu yake. Kazi ya mwinjilisti ni kuhubiri tu. Mwinjilisti hana kazi ya kulea watu, kuwachunga watu, kuwafundisha watu. Lakini saa hizi sivyo tulivyo. Kanisa haliko hivyo. Mwinjilisti ana kanisa, amekaa mahali, anafikiri naye ni mchungaji. Mchungaji naye amekaa mahali anang'ang'ana, hapa ni mahali pangu. Kila mtu anang'ang'ania tu huduma, wakati mwingine hata sio ya kwake. Oh, tutakwenda kama maskari wanaokwenda vitani kwa safu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu naye atafanya kazi ya kuleta mafunuo. Huku ndiko tunakokwenda. Kaa tayari kanisa la Mungu, uamsho unakuja, hasa kwa yule ambaye anapita kwenye moto, kwa yule ambaye anapita kwenye majaribu, kwa yule ambaye ameokoka kweli. Unajua naongea na watu waliookoka kweli hapa, nazungumza na watu waliookoka kweli, watu waliookoka kweli wanaopita kwenye mauzi. Tunapita kwenye kudharauliwa. Unadharauliwa kama vile huna Mungu, unapuuzwa, unatukanwa, unadharauliwa hata na watoto wadogo wanakupuuza, wanakudharau na kusema huyu anaongea kitu gani?
Huyu naye mlokole nini? Hebu ondoka hapo, hataki kukuona. Kwa nini tunadharauliwa? Tunaenda kuheshimiwa. Kwa nini? Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza. Nani amesikia maneno haya? Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6, waovu miungu wenye dhambi wote nawaambia hawatakaa, hawatavumilia. Hii dunia haitavumilika tena. Nasema hivi, yuko aliyeiumba dunia, yuko mwenye roho hizi za watu, yuko Mungu mwenye watu hawa. Lakini kuna watu kwa kutafuta faida za maisha yao wamepotosha watu wa Mungu, wanadanganya watu wa Mungu na wanapeleka jehanamu ya moto. Sasa Mungu ana wivu, Mungu ni mwenye wivu. Kila vilima vitashushwa. Unakumbuka Yesu alisema kila mlima na kilima vitashushwa, kila palipoparuzwa panakwenda kuwekwa sawa. Manake nini? Kuna nguvu kubwa Mungu anakwenda kuiachilia. Roho Mtakatifu atakuwa anatembea muda mfupi ujao. Kaa tayari warokole, kaa tayari warokole, kaa tayari warokole. Warokole wana huzuni, warokole tuna huzuni. Tunaona kama maandiko ya Mungu ni ya uongo, kama vile Mungu anasema uongo. Kaeni tayari warokole, nimeleta neno hili, ni neno kwa ajili ya watu waliokoka. Watu wanaitwa warokole mahali popote ulipo, unavumilia mabaya, upako unakwenda kushuka, miujiza inakwenda kushuka, dhambi haitaonekana dhambi tena, maana waovu wote watakuwa wanatetemeka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize unaongea kitu gani. Twende kwa mfano wa ndugu zetu wa Israeli, IDF, jeshi la Israeli ambalo linategemewa leo. Israeli wanapigana vita kwa msaada wa Mungu. Oh, Yesu anakuja duniani ili aitawale dunia miaka 1000. Wako wanaozuia na kusema Yesu usije. Yesu yule yule ambaye atakuwa ndani yetu sisi mataifa, yuko ndani ya Waisraeli, IDF, wanajeshi wa Israeli, anapigana vita kila upande, haogopi. Wanaingia mashimoni kwenye mapango, wanaingia wanawapiga maadui zao, wanapanda milima na mabonde, wanapiga maadui zao, wakija kwa juu angani wanapiga adui zao. Si kwa uwezo wa IDF, ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi si kwa uwezo wetu, Mungu anakwenda kutusaidia kuwapiga maadui zetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako unakwenda kushuka, nguvu za Mungu zinakwenda kushuka, uwezo wa kimungu unakwenda kushuka. Naomba mtie moyo mtu yeyote ambaye ameokoka, hebu mpe ili somo alisikilize, mwambie mtumishi wa Mungu anaongea maneno ya uzima, maneno ya ukweli ya kutupeleka mbinguni. Upako unakwenda kushuka, nguvu za Mungu zinakwenda kushuka, uwezo wa kimungu unakwenda kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Unajua Biblia inasema watieni moyo waliokata tamaa. Usifikiri kila ibada itakuwa ni mtu akuja kuvunjika moyo tu. Leo somo hili ni kwa ajili ya kukutia moyo mlokole kwamba Yesu anarudi kulichukua kanisa. Hata linyakua kanisa katika udhaifu tulio nao, kuna shida tulizo nazo, kuna hali mbaya tulizo nazo warokole, hata linyakua hivi, lazima achie nguvu na upako ili kanisa liondoke. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani hiyo nguvu ishuke ndani yao kwa jina la Yesu Kristo? Wangapi wanatamani hiyo nguvu ishuke juu yao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mitume wametamba, wametamba kila mahali. Ukienda Kenya kuna mitume wa uongo wengi, wanawavuta watu kwa uchawi na ushirikina na uganga. Ukija Dar es Salaam kuna wachawi wengi wanawavuta watu kwa kusema Yesu Yesu, kumbe si Yesu, ila wanataka pesa. Ukienda Mbeya, ukienda kila pahali duniani kuna mitume wa uongo, lakini wanadanganya roho za watu ili wazipeleke jehanamu ya moto. Mungu ni mwenye wivu, anakwenda kuwatumbua, watatumbuliwa wote mitume wa uongo, alafu Mungu anakwenda kutufariji. Bwana Yesu asifiwe.
Anakwenda kututia moyo. Anasema, je, mama aweza kumsahau mtoto wake anayonyonya? Anasema ndio, huyo aweza kusahau, lakini mimi sitaweza kuwasahau ninyi. Angalia, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Anasema angalia kaskazini, mashariki na magharibi, Isaya 49 mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Angalia kaskazini na mashariki na magharibi, hao wanakuja, wanakusanyana, wanakuja, anasema twendeni nyumbani kwa Bwana, twendeni tukapate hekima ya Mungu. Anasema wanakuja, ndipo utakaposhangaa kwa macho yako na kusema, mimi nilipotelewa na washirika wote, kanisa langu, kila anayekuja alikuwa anaondoka, kila anayekuja alikuwa anaondoka. Sasa anasema Yesu kwa roho wake anasema ndipo utakaposema hawa wote ni nani aliyewatunza? Hawa wote waliokuwa wapi? Anasema ndipo utakapojifurahisha kwa hao, utakapojivalisha kwa hao. Yesu ni wa kweli. Je, mama aweza kumsahau mtoto anayenyonya? Ndio, Yesu hatatusahau. Sikiliza, saa inakuja sasa. Anasema, je, nyumba ya mtu mwenye nguvu waweza kuviteka vitu vyake? Anasema naam, hata huyo mwenye nguvu atatekwa na kuchukua mali zake. Maanake shetani amekalia dunia, amekalia watu na kuwapeleka motoni. Sasa anakuja Yesu kupitia watumishi wake kama alivyomtumia Musa, kama alivyomtumia Yoshua. Wapendwa, oh, kutakuwa na upako sio kwa kawaida, kutakuwa na nguvu sio kwa kawaida, kutakuwa na uwezo sio kwa kawaida. Watu watakuwa wanakuja kwa Yesu. Mchungaji, kaa tayari kupokea watu. Ndio maana unaota ndoto usiku, una watu wengi, lakini ukiamka hawapo. Ndio maana unaota ndoto unaombea watu wengi, ukiamka hawapo. Ndio maana umekuwa ukiota ndoto nyingi za mafanikio ya watu kuokoka, ukiamka miaka inaenda hawapo. Mungu si mtu hata aseme uongo. Wanakuja kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watakuja kula nyama yako, watakuja kunywa damu yako, watakunywa damu yao wenyewe. Bwana asifiwe. Katika Hagai mlango wa 2 mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu mimi, asema Bwana. Anasema atazitikisa hiyo nchi na hiyo mbingu, atatikisa vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwako, vitakuja kwetu, vitakuja kwako mtumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, tunaenda kunyakuliwa. Na malizia somo langu, tunaenda kunyakuliwa. Sikiliza nikupe, tega sikio lako ninapomalizia. Tunaenda kunyakuliwa. Unyakuo unaitwa ni kwenda kwenye harusi. Kanisa, mchungaji, mtu aliyeokoka anaitwa bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye bwana harusi mwenyewe. Sasa kama Yesu ndiye bwana harusi, nisikilize rafiki yangu mpendwa, hakunaga harusi ambayo dada anaenda kutafuta shera, dada anaenda kuifanikisha sherehe ya harusi ifanikiwe. Hakuna kitu cha namna hiyo. Anayefanya kwenda kukodi shera ni mwanaume, anatoa fedha. Chakula cha harusi anayekitengeneza raba shasata, anayekitengeneza chakula cha harusi ni mwanaume. Yuko mwanaume Yesu, mwana Mungu aliye hai, ndiye analiandaa kanisa lake, anaandaa watu wake. Tumeandaliwa kwa miaka mingi, tumeandaliwa kwa muda mrefu, wengine tumechoka tukifikiri ahadi ya uchumba wetu na Yesu imeharibika. Haijaharibika. Sasa nakwenda kumwandaa bibi harusi wake kwa kitani nzuri ambayo ni matendo ya haki. Yesu mwenyewe anakwenda kutupa shera ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Yesu mwenyewe anakwenda kutuandalia chakula. Si kazi yako mchungaji, si kazi yako wewe mshirika unayenisikiliza mpendwa, ni kazi ya Mungu. Tumeandaliwa vya kutosha, tumeteseka vya kutosha, umekaa nyumbani kwa baba zako na mama zako vya kutosha, unaenda kwa mumeo sasa kufurahia maisha, unaenda kwa mumeo na wewe kujitangaza, na mimi ni mwanandoa na mimi ni mwanaume, na sisi tunakwenda kufurahi kwamba Yesu ni Bwana kwetu, kwamba Yesu ni mfalme kwetu, kwamba Yesu ni Mungu kwetu. Jitie nguvu wachungaji, usiseme itakuwa kwaje. Muulize bibi harusi inakuwa kwaje anapoolewa. Yesu ndiye anakwenda kufanya mambo haya yote. Nani anasema nataka mimi, nataka mimi? Nani anasema nataka hiyo nguvu ya Mungu?
Ishuke juu yangu. Nani anasema nataka upako wa siku za mwisho ushuke juu yangu? Naongea kama vile tunacheka, lakini hiyo ndiyo kweli. Na sio muda mrefu upako unakwenda kushuka. Watu tumejiandaa kwa ajili ya unyakuo, lakini Yesu anakwenda kutusafisha zaidi, anakwenda kututakasa zaidi, anakwenda kutuosha zaidi. Anatuoshaje? Kwa ishara na ajabu na miujiza na upako mkubwa unakwenda kutokea. Nani anataka Yesu atembee na yeye? Yanatakiwa maombi ya kufunga na kuomba. Yanatakiwa maombi, mwambie Yesu niko tayari. Funga hata siku moja, mwambie Yesu niko tayari kupokea upako. Nataka niombe sasa na mtu ambaye yuko tayari kuomba kwa ajili ya nguvu ishuke juu yake. Ndio maana akasema kwamba utukufu wa Mungu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Simama juu tuombe, Bwana atupe upako huo. Simama juu tuombe, Mungu atuachilizie hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliokoka, uliokata tamaa, simama juu pale ulipo. Nataka tuombe. Mimi mwenyewe nimetiwa moyo pakubwa sana. Miaka ya 2010 ndipo nilipoletewa ile neno la Mika mlango wa 4, itakuwa siku za mwisho, mlima wa nyumba Mungu utawekwa imara. Nikawa najiuliza, huo mlima ni lini? Mbona sioni ikitokea? Sasa yanakwenda kutokea. Haleluya, yanakwenda kutokea. Haleluya! Ndipo dunia itajua wako watu waliookoka na watu wako watumishi wa Mungu. Ndipo dunia itajua, ndipo mitume na manabii wa uongo watajua, maana Mungu anakwenda kutembea mwenyewe. Wakati akina Petro alitembea mwenyewe, wakati akina Stefano alitembea mwenyewe, Roho akifanya mambo makubwa, ishara na ajabu. Wakati akina Paulo alifanya miujiza mwenyewe ya kushangaza. Ule ulikuwa ni mwanzo. Sasa mwisho huu yanakwenda kufanyika makubwa. Na kutia moyo unayepita kwenye moto, unayepita kwenye majaribu, jitie moyo sasa, zamu yetu imekuja. Jitie moyo, zamu yetu imekuja. Hata Israeli walichoka, walikata tamaa, walivunjika moyo, walimlilia Mungu, alisikia, na wewe umemlilia Mungu, amesikia. Weka mikono yako miwili mbinguni, tuombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unasikiliza popote ulipo, kwamba ni Marekani, kwamba ni Ulaya, kwamba ni Kongo, unaitaka hii nguvu, unaitaka hii nguvu. Oyoyoyoyo, popote ulipo, kwamba ni Zambia, kwamba ni Malawi, unasikiliza mahubiri haya. Ninawaona kwenye comment zinasema niko Zambia, niko pale Kenya. Unataka nguvu ishuke ndani yako. Rabo seseta, hebu weka mikono mbinguni niombe na wewe. Upako unakwenda kushuka, upako kwa watumishi, upako kwa wachungaji wale wa kweli, upako kwa watumishi wa Mungu wale wa kweli, mitume wale wa ukweli ambao sasa hivi hawatambulikani kokote, hawaonekani kokote, manabii wa kweli hawaonekani kokote. Yesu anakwenda kuachilia upako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema maneno haya: Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari. Sikujua habari hizi ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye wivu. Uliwatoa Waisraeli Misri, na sisi unakwenda kututoa. Kabla ya kwenda Kanaani ulifanya miujiza mikubwa, ndio linakwenda kutokea kwetu, ishara na ajabu, miujiza inakwenda kutokea, ili kila mlima wa kichawi, ili kila mlima wa kifirimasoni, ili kila mlima ushushwe, upomoshwe, uangushwe. Yesu, niko hapa, nahitaji hiyo upako, nahitaji hiyo nguvu. Usiniache Bwana, usinipungukie neema yako, na uomba huo msaada wako. Niko tayari Bwana, nimeteswa vya kutosha, nimeumizwa vya kutosha, lakini kwa neno hili niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Nenda nami e Bwana, kama ulivyoenda na Musa, kama ulivyoenda na Haruni, nenda na mimi e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Usiniache Bwana, nimevumilia mengi, nimevumilia mengi kwa msaada wako. Nishike mkono Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu. Na kutaka Yesu na hizo nguvu zako, na kutaka Roho Mtakatifu na huo upako wako, na kutaka Mungu, moto rao, moto rao, achilia nguvu zako ndani yangu sasa. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, achilia kwangu sasa. Asante Yesu, Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa uwezo wako na upendo wako, napokea kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea sasa Baba, katika jina la Yesu, umelituma neno hili ili tutie moyo, ili tutie moyo. Warokole wamekata tamaa kila mahali, wanasema Mungu ametuacha. Kwa nini? Kwa sababu tunaona miujiza kwa mitume na manabii wa uongo. Kumbe hawa wametumwa ili kuharibu kazi yako. Sasa unakuja kuijenga kanisa lako mwenyewe. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu, mwinue huyu aliyechoka, mwinue huyu aliyekata tamaa, mwinue huyu ambaye ana maumivu ndani ya moyo wake kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ameokoka. Mwinue huyu ambaye amevunjika moyo kwa sababu ya kazi ngumu, mtie nguvu mpya ya kwamba je, mama aweza kumsahau mtoto anayenyonya? O Yesu, ajue kwamba wewe Mungu si mtu useme uongo. Ainuke upya sasa, afanye kazi upya sasa kwa upako mpya, e Bwana, maana unaenda na watu walio tayari. Wamngojao Bwana watapiga mbio kama tai. Weka moto ndani ya mtumishi huyo, ndani ya mtu aliyeokoka huyo, apige mbio kama tai, awe na nguvu ya kuiendea dunia hii, ili Bwana ulinyakue kanisa lililo safi, kanisa lililotakaswa, kanisa lenye nguvu. Utukufu ni wako Yesu, uwezo ni wako Yesu. Usimwache hata mmoja, usimpungukie neema yako hata mmoja. Utupake upako wa Roho Mtakatifu, ongeza mafuta maradufu kwa mama huyu, kwa dada huyu, kwa kaka huyu, umpake mafuta kwa pembe za kondoo, paka mafuta mabichi. E Bwana, yale magumu aliyoyapitia anaenda kuyasahau sasa, anaenda kuyasahau sasa, anaenda kuyasahau sasa. Nani kama wewe Bwana? Ninarudisha shukrani zangu kwako. Asante kwa neno hili ulilonipa leo. Mtie moyo mchungaji, mwinjilisti, askofu, mtume na nabii, wale wa kweli uwaimarishe sasa. Narudisha sifa kwako. Asante kwa kuwa umefanya haya katika jina la Yesu, amen.